Arsenal dhidi ya Paris Saint-Germain. Arsenal ambayo wa mashabiki kadhaa na wengine pia pengine walikuwa wanaamini mechi inaweza isiwe ya ushindi kwao na wanaweza usipoteze mechi labda ikamalizika kwa sare kutokana na ubora walionao Paris Saint-Germain. Lakini Arsenal against all the odds wakashinda goli 2-0. Goli la Kai Havertz akiweka kamba ya kichwa, lakini pia wakati huo Bukayo Saka akipiga free kick ambayo moja kwa moja ilimwacha Gianluigi Donnarumma akitazama tu. Mechi ikamalizika kwa ushindi wa bao 2-0. Na jana katika ushindi huo umewafanya Arsenal wamefikisha clean sheet 17 msimu huu, mwaka huu hapa 2024 katika michezo 32 wakiwa wameachwa na Madrid ambayo ina clean sheet nyingi, clean sheet 18. Moja kati ya rekodi kubwa sana na kitu ambacho mashabiki wa Arsenal wanajivunia hivi sasa ni namna ambavyo timu yao ina defend, namna timu yao ilivyo nzito kuipita katika ukuta ule ambao unaundwa na vyuma vinne. Either ni Ben White au Jurrien Timber, katikati wanafahamika kabisa Magalhaes, Saliba, afu Calafiori Rich pale anamaliza.
Bia, nadhani ni kitu kizuri, lakini Mikel Arteta anapaswa kufahamu kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wataanza kudemand mafanikio tangible kwa maana ya ligi na vikombe vingine, kwa sababu amepewa muda wa kutosha, amepewa support ya kutosha, amepewa kila alichotaka kupewa. Kwa hiyo kuna muda utafika, utakuwa ni muda wa kumhukumu kwa aina ya mafanikio ambayo anaendelea kuyapata. As things stand, bado the biggest challenge kwa Arsenal ni kushinda ligi ambayo bado watu wengi wanaamini ipo kwenye himaya ya Manchester City. Kwa hivyo ni swala la kungoja na kuona, lakini dalili zilizoko sasa hivi ni nzuri kwamba hilo linaweza likatimia.
Defense ya Arsenal, Evans, as an Arsenal fan, wewe ni shabiki wa Arsenal, naamini uko proud na kile ambacho kinatokea. Unadhani kwa nini Arteta ana opt kuwa na mabeki ambao kiasili wote ni mabeki wa katikati? Na hauoni kama kuna muda, licha ya kwamba ndiyo timu ina defend vizuri, lakini pia huoni kama kuna muda timu inaweza ikawa inapata tabu kuanzisha mashambulizi kutoka kwenye defense line, na au unaamini pengine Arsenal eneo hilo sio la kwao la kuanzisha mashambulizi?
Ni namna ambavyo Mikel Arteta ameamua kuitengeneza timu yake. Unajua, ukiangalia msimu uliopita alikuwa anafungwa kwa sababu ya makosa ya kiulinzi. Yaani kuna baadhi ya games unafungwa kwa sababu unashindwa kudefend vizuri, unataka ucheze muda wote. Kuna baadhi ya game hutakiwi kuendelea kucheza, inabidi utengeneze structure wewe kuzuia. Kama utakumbuka mechi na Manchester City, baada ya kupata goli mbili tu, unaona pressure Manchester City ilivyokuwa.
Yeah.
Ukipata timu ambayo na yenyewe inataka kupishana na Manchester City, alafu defense yako haiko timamu, nini ambacho kinaenda kukukuta? Sasa hivi naamini Mikel Arteta amejifunza hicho kitu. Ukiangalia hata kwenye game ya jana dhidi ya Paris, ukiangalia possession ya mchezo ilikuwa kwa Paris na sio kwa Arsenal. Na ni kitu ambacho watu wengi hawajazoea kutoka kwa Arsenal. Wanaamini mechi hata akifungwa yeye ndo ataidominate kwenye possession, kwenye kupiga pasi. Ila sasa hivi hicho kitu kwa Mikel Arteta hakionekani. Timu ikishapata matokeo anatengeneza picha ya namna kulinda matokeo yake, na njia pekee ya kulinda matokeo yake ni kucheza kwenye low block, na imekuwa ina faida kubwa pia. Na kitu ambacho pia nafurahia ni kuona namna ambavyo Kai Havertz anaweza kufanya majukumu yote mawili. Timu ikimhitaji ashambulie, anakupa hicho kitu. Ukihitaji a defend, ana defend vile vile, na imekuwa ndo kama trigger ya Arsenal kwenda kwenye kuanzisha hizo pressing zao. Tunamtumia Kai Havertz, anaenda anachokonoa watu, tunapata mpira tunaondoka. Na sasa hivi wamekuwa pia ni bora kwenye counter attack kwa sababu ana Martinelli ana uwezo wa kukimbia, tuna Trossard ana uwezo wa kukimbia na pia ni clinical. Kwa hiyo ni timu ambayo sasa hivi imetengenezwa kwenye maeneo yote matatu, kuna kitu inakupa. Yes, tunamkosa Martin Odegaard ambaye amekuwa na ubunifu wapi pa kuweka mpira ni sehemu sahihi zaidi, ila bado watu walioko kwenye timu wanaopata nafasi ya kucheza wanakupa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo mimi nampongeza Mikel Arteta pamoja na benchi lake lote la ufundi, wakina Inak, wakina Yovie, wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea amekizungumza Joff, itafika time tutaanza kumdai mafanikio kwa sababu timu tumeona inacheza vizuri, ina defend vizuri.
Yeah.
Baada ya hapa tunahitaji mafanikio, na ameongeza miaka mingine mitatu. Hii ndo miaka yake ya kuja kuhukumiwa. Baada ya miaka mingine yote ambayo tumekupa utengeneze timu, tumekupa support kile ulichokihitaji, wachezaji uliowataka, Edu ameenda sokoni na amekuletea. Mwisho wa siku tunakuja kudemand mataji. Kwa hiyo kama hakuna mataji, watu hawataona sababu ya wewe kucheza vizuri.
Watu hawana sababu ya wewe kudefend.
Ya, na pia lazima tuupongeze uongozi wa Arsenal kwa sababu it was a good decision kustick na Arteta. Unajua sometimes kufukuza fukuza makocha sio kitu kizuri. Timu inapata mafanikio ndio, lakini mnajirudisha nyuma nyinyi wenyewe. Kwa mfano ukiangalia Chelsea wamekuwa wanafukuza sana makocha na hiyo kwa mfumo huo wamekuwa wanafaidika nao kwa sababu makombe wamekuwa nayo, kwa sababu ukizungumzia the past 10 years club nyingine ambayo imechukua mataji mengi ya EPL kuliko Man City ni Chelsea. Sasa kufukuza fukuza kwa makocha ndio kumewafanya mpaka sasa hivi, of course wanafanya vizuri sasa hivi, lakini hakuna ushahidi kwamba hizi mechi chache walizoshinda zinaweza zikawasaidia win a title, especially EPL. Kwa mfano kombe la FA, kombe la Carabao, Europa Conference huko, anybody can win that. Lakini kwenye ligi ambako ndio kipimo sahihi, ile instability iliyoko Chelsea imewagharimu na kuwanyima mafanikio to the extent kwamba the last time walivyoshinda kikombe nadhani wakati wa Antonio Conte, na
Yeah. Yeah, 2016 17.
ni miaka 8 sasa hivi imepita. Umeelewa? Kwa hiyo ambacho Arsenal wamekifanya kimewafanya wazi overtake baadhi ya timu, kwa mfano kama Chelsea, na ukiulizwa kwa mfano kama Man City wasingekuwa kwenye ligi, mtu ambaye angekuwa favorite ku dominate sasa hivi angekuwa ni Arsenal. Kwa hiyo maamuzi ya kustick na kocha, kumpa uhuru wa kufanya anachotaka, kumpa power juu ya wachezaji, it was very important. Lakini mimi as much as sio shabiki wa Arsenal, nakubaliana pia na wale ambao wanamcriticize Arteta kwamba anahitaji pia kujaribu kutoa nafasi kwa vijana.
Yeah.
We all know kwamba anahitaji kushinda, lakini Arsenal ni klabu ambayo ina vinasaba when it comes to kutegemea vijana wanaotoka kwenye academy, vijana wa Kiingereza. Kwa hiyo this is the only thing ambacho Arteta, ukiachilia mbali kutoa makombe ambayo naamini with time huo uwezo wanao, hiki ndio kitu kingine pekee ambacho watu wa Arsenal wanamdai Arteta, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye utamaduni wa klabu.
Yeah, okay, sawa. Kuna mtu amesema anaiona project ya Arsenal itafaulu hivi karibuni, ila sasa inategemeana na mpinzani wake, wapinzani wao wako katika hali gani. So inawezekana ndio wako bora, lakini wako katika hali ambayo
Si, kuna expectations kwamba Man City kesi zile 115 zinaweza zikaondoa kwenye ligi.
yeah, hizo zipo, lakini
Hilo litakapotokea, mfaidika hapo si Arsenal, nadhani mfaidika atakuwa nani?
yeah, mfaidika atakuwa Arsenal, lakini kwa asilimia kubwa sana nafikiri Arsenal wanafanya vizuri, ila inawezekana pia City wanafanya vizuri zaidi. So ndio maana naona trust ya Arteta bado ipo kwa mashabiki, wanaamini Arteta anaweza akafanya kitu, na katika miaka miwili iliyopita au tangu ujio wa Arteta anaonekana na upgrade. Unajua tangu Arteta aje point hazipungue. Tuseme msimu huu amaliza na point 60, msimu ujao atamaliza na zaidi ya hizo, zaidi ya hizo, hata kama akikosa kombe lakini amalizi na point pungufu ya point ambazo alimaliza nazo msimu uliopita.
Yes. Zaidi ya hapo.
Hicho ni kitu ambacho pia kinaweza kikawa kinawapa mashabiki wa Arsenal hope kwamba inawezekana Arteta kuna kitu anakipika. Na hata katika namna ambavyo wanakosa ubingwa EPL, wanaokosa katika nyakati ambazo unakuta ni za maamuzi zaidi. Yaani kwamba bana tunatakiwa mechi moja hii tushinde.
Tukae kwenye mazingira rafiki zaidi.
Lakini wanatoa sare, ambapo unakuta mwenzako ndo ameingia yuko kwenye ile momentum ya kuchukua kombe.
Pata sare, unafungwa.
So I think naona Arsenal wako katika motion moja nzuri, na inawezekana kwenye UEFA outcome ikachelewa kuonekana, lakini kwenye EPL ya kwenye Premier League nafikiri kuna kitu ambacho kitaonekana.
Yes.
Kingine kizuri ni namna ambavyo wameweza kumdhibiti City pindi ambapo wanakutana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kuna kipindi Arsenal unakuta kwenye moment nzuri kabisa, lakini wakikutana na City, City ndo wanawapunguza point.
Na ni kitu ambacho kama utakumbuka hata kwenye misimu ya nyuma, acha msimu uliopita, ilikuwa akicheza mechi na Man City, mechi na Liverpool ambao ndo watu wanagombania nao ubingwa, wanakubonda, wanakupoteza.
Yeah. Yeah. Na ndo unavyokosa makombe.
Yes,
Yaani wewe huwezi ukagombania kombe na Man City afu kukutana naye ndo anakufunga.
ila msimu uliopita unaona kila mahali amechukua alama 4.
Yeah.
Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba kuna namna ambavyo kila siku anazidi kuimarika na anajua namna gani ya kucheza hii michezo.
Yeah. Jeff, tukiondoka hapo kwa tukibaki kwa Arsenal, Kai Havertz anaonekana anahitaji kupata ubingwa wa UEFA Champions League na Arsenal. Anasema moment ya kuchukua ubingwa na Chelsea wa UEFA ilikuwa ni nzuri, lakini ingependeza zaidi achukue ubingwa na Arsenal. Tumwangalie pia Havertz mwenyewe, anaonekana ameaminika sana na Arteta.
Arteta ana kiburi cha kutokusaini striker katika dirisha kubwa kwa sababu anaye Kai Havertz. Msimu huu kwenye EPL ana magoli 3, assist 1 katika michezo 6, na kwenye UEFA tayari tunaona jana amefunga, na msimu uliopita pia alianza vibaya lakini akamaliza vizuri. Unaona kitu gani kwa Kai Havertz na unaamini hiki ambacho anakitamani kinaweza katimia akiwa na Arsenal?
Yeah, possibility ipo. Unajua kubeba UEFA Champions League ni rahisi kuliko kubeba ubingwa wa ligi kuu ya England. Umeelewa? Kwa sababu mnacheza mechi, it's a knockout competition, lakini marathon ya ligi ile week in week out ni shughuli nyingine. Kwa hivyo nadhani inawezekana, kwa sababu hata akiwa Chelsea si ilikuwa hivyo hivyo, alibeba ubingwa wa UEFA, ligi ikashindikana. So it's possible. Kama aliweza na Chelsea, even though unajua Chelsea ilivyojengwa hata sasa hivi imejengwa always Chelsea wana ile, na hii nadhani ya identity yao toka 90s. Chelsea ni timu ambayo wana prioritize sana michuano ya vikombe hii, na hilo unaweza ukaliona hata kwa jinsi wanavyosajili.
Yeah.
Always wanakuwa wanasajili wachezaji wanaotoka kwenye ligi mbalimbali ambao wana uwezo wa kukupa kitu kwenye mashindano ya vikombe. Hata ukirudi miaka ya 90 wakati ule wamemleta kocha Ruud Gullit, baadaye wakaja na watu kama kina Gianluca Vialli. Chelsea kuna wakati ilikuwa ikiitwa Umoja wa Mataifa kwa sababu ilikuwa na wachezaji wa mataifa mengi. Unajua in the 90s bado kulikuwa na timu za Uingereza zilikuwa zina nguvu kubwa ya kifedha.
Yeah.
Kwa hiyo timu kama Chelsea ambayo ilikuwa inawaleta watu kama kina Zola, kina Di Matteo na kina nani, kina Casiraghi, kina Frank Leboeuf, Marcel Desailly, yani ilikuwa inaonekana sio kitu cha kawaida kwa sababu timu nyingi pale England unakuta kikosi asilimia 95 ni Waingereza, and then you have the odd signings labda za kama mtu ni foreigner labda atakuwa anatoka Ufaransa, Ujerumani, lakini Chelsea walikuwa wanaweza kukupa lineup yote.
Di Matteo. Yeah.
Kuna Mwingereza mmoja labda Captain Dennis Wise, alafu wengine wote.
Mmoja. Wengine
Kwa hiyo hiyo nadhani ikawa inawasaidia kufanya vizuri kwenye hii michuano ya kimataifa, na ndio maana Chelsea nadhani ndio the only club ya kuna wakati walikuwa wanashikilia vikombe vyote viwili, Europa na UEFA Champions League kwa wakati mmoja.
ya wapi? Yeah.
Na hata hiyo miaka ya 90 walibeba kombe pia la mwaka 97 ama 96 walibeba kombe la washindi barani Ulaya, walimfunga was it VfB Stuttgart ama Strasbourg ya Ufaransa hii ambayo wana uhusiano nayo leo hii.
Yeah. Barani Ulaya. Ya Ufaransa. Yeah, nakumbuka. Noma sana. Kai anaweza aka unajua mimi jana kuna shabiki mmoja wa Chelsea nilikuwa nabishana naye kwa sababu mimi am a Chelsea fan, so kuna namna ambayo tulikuwa tunabishana kwa hoja. Alikuwa anasema Kai hajafanya vizuri Chelsea, na mimi nikamwambia kweli hajafanya sana vizuri Chelsea, lakini Kai ana clutch moments.
Hajafanya vizuri vipi mtu kabeba UEFA Champions League?
Yani ndio maana nikasema ana zile clutch moments.
Ama kufanya vizuri ni kupi?
Yani kwa jinsi ambavyo Kai alianza maisha ya Chelsea tofauti na jinsi ambavyo ameenda Arsenal. Arsenal ameenda kama amekomaa zaidi. Lakini kwa Chelsea kuna mazingira muhimu Kai alikuwa anaapia.
Labda
Ndio mazingira ambayo yamemfanya Kai akachukua makombe Chelsea. UEFA Champions League 2021, na nitakuachia nafasi Geoff. 2021 alifunga Kai. UEFA Super Cup kwenye finali alifunga Kai. UEFA Club World Cup alifunga Kai. Kuna mechi ambayo Chelsea walipewa kadi nyekundu dhidi ya Liverpool. Ile mechi ambayo ilimalizika 1-1 alifunga Kai Havertz. Na kuna mechi nyingine pia za muhimu. Kwa hiyo Kai ukiachana tu na hicho ambacho anacho, lakini ni mtu ambaye anaapia kwenye nyakati muhimu zaidi.
Na ndio sidhani kama ni sahihi kumhesabu kuwa hajafanya vizuri. Individual inawezekana hakuwahi kuwa na msimu ambao ulikuwa bora kuliko misimu yake miwili ya mwisho Bayer Leverkusen.
Sisi ndio hicho tunachoongelea.
na, yes, na
Umeelewa?
Yeah.
Lakini yani ukiondoa hivyo, unaweza ukaitafsiri hivi kwamba pale Bayer Leverkusen alikuwa kwenye timu ambayo inamtegemea sana yeye. Kwa hivyo akawa na namba nzuri, lakini team success ilikuwa haipo mpaka alipokwenda kwenye timu ambayo kuna watu wengine pia. So he doesn't have to be mtu ambaye anakupa goli 20 ama 30 alafu achukue kikombe. He can be okay with kukupa magoli 15 kwenye msimu, lakini hao magoli 15 sasa, moja kwenye fainali ya UEFA Champions League, lingine utakuta kuna kwenye nusu fainali ya kombe.
magoli ya maamuzi.
Yeah, ndio hicho ambacho tunasema clutch.
So huwezi kusema kwamba hajafanya vizuri, especially kama mtu amehusika na kikombe.
Yupo very clutch.
Unajua pale Man United, Ole Gunnar Solskjaer, for all his clinical scoring, lakini legacy yake ni mwaka 99 tu kwenye mechi ya UEFA Champions League finali ile.
Yeah.
Sasa hata Kai yeye aliamua tena mechi peke yake, maana ile fainali walishinda bao 1-0 na hilo bao ni yeye alifunga, lakini on top of that akaamua tournaments nyingine kwa faida ya timu kama hiyo FIFA Club World Cup na Super
Moja moja. Yeah. Super Cup.
Super Cup.
Cup, zote hizo ni kwa ajili yake. Yani you can make an argument kwamba
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.